Hiyo ndo point. Naogopaga sana kutaja majina, lakini sasa yani unaona kabisa yani msanii huyu yani kama kuna msanii fulani sawa. Bwana, hapa hapo mfano platform hizi zote zikiwa zimepewa nafasi, yani kila mtu akawa na platform yake na ananufaika na anatakiwa anufaike, kila mtu apige chapati zake huko vizuri. Msanii fulani ameimba wimbo fulani, msanii wa kike ameimba wimbo fulani, nikimtaja huyo asije akaja akanirudia, mimi sipendi kurudisha, lakini ni kwa lengo zuri tu la game kuambia wadau, kutokana na aina ya nyimbo labda aloimba, nakuta labda kuna tamasha fulani labda nini inaitwa kampeni la let's say Kipepeo Mweusi. Kipepeo Mweusi naenda kuongea na mabinti walioko mashuleni, kuwa impress, kuwaambia maneno mazuri, hiki ni kibaya, hiki kizuri, kuwapa elimu ya future yao, umeelewa vizuri. Kwa hiyo unaona package ya artist mmoja labda anaenda pale, maudhui ya nyimbo yake kama haya relate na kile
Sio kama ndo tulicho nacho Roma.
ngoja kama tuko maudhui ya nyimbo yake ni kama haya relate na kile kitu, lakini yule artist ana mjomba, ana mama mdogo, ana baba, ana mtoto, ana familia, so lazima na yeye apate fungu lake, apate keki yake ili akapay bills huko nyumbani. Ndio maana tashi kwamba sijui mimi niseme tu eti naye hawezi kurap, naye anatakiwa aendeshe maisha yake, ila ili niwe smart zaidi anatakiwa atafutiwe platform yake, ambayo sasa kesho kesho kutwa artist huyo ambaye ameenda kwenye kipepeo sio chaka lake, kwa maoni yangu mimi, yuko Instagram amepiga picha moja nzuri, anatangaza nguo fulani hivi, sijui umeelewa point yangu.
Yeah, exactly. Yeah.
Kuna nguo fulani hivi anazitangaza, alipovaa unaona kabisa Beyonce huyu hapa, Beyonce yetu wa Bongo. Sasa hiyo platform aliyoipata kutangaza ndio inamsuti na anatakiwa akutane na hela zake nyingi hapo. Sijui umeelewa point yangu.
Yeah.
Ambao sasa kuna msanii mwingine ambaye kule Kipepeo Mweusi kule kuna msuti chiti fulani hivi Mwasiti, yani sasa Mwasiti tena mchukue ukamvalishe tena hizi nguo useme vinakuwa kama
Yeah. Yani vitu vinaingiliana vingi sana. Nani anaweza kaseti Roma?
hiyo ndio ambacho najaribu. Na nakumbuka zamani niliwahi kuongea sana mwanangu Kala Jeremiah kwamba amejidedicate kijamii, kwa hiyo michongo ya kijamii anatakiwa awepo kule, yani ndo kama vitu vinamsuti. Lakini sasa utakuta kule wanaenda labda watu wengine tofauti. Hapo nadhani ndo tunachanganyana na hiyo ni kasumba tu ambayo tuko nayo kote, hadi dress code mwanangu. Unajua hata wewe unaona tukikutana backstage huwezi kutofautisha wasingeli nani rapa na
Man, umeongea ase, yani bora umeongea wewe.
kwa sababu haya unaona mimi mwenyewe tu nimejiamkia hapa zangu, umenipigia simu nimevaa hili hoodie langu. Lakini hata hoodie yako unaweza kukuta amekavaa mtu wa rap, anaimba, mtu wa singeli, presenter anaenda ku hype. Sasa
Man, nimeshajadili na watu kuhusiana na hii kitu, hatuoni branding. Sema Kenya wanatuzidi, unajua eh?
I'm not sure kivipi, convince me wanatuzidi vipi?
Kwa sababu gani? Ukiangalia hata jamaa hawafanani, wana ile idea ya hawana ile idea ya kuiga mtu mmoja. Yaani ukiangalia hata wana bendi zao kadhaa, kuna Hart the Band, kuna Sauti Sol, kuna wale ukimwangalia Nyashinski, ukirudi ukiangalia wasanii wengine, yani kama wana tabia zao tofauti, characteristic kidogo unaweza ukazitofautisha. Hata uvaaji wao Hart the Band na Sauti Sol hawafanani. Lakini ukija hapa kwetu ukiangalia bendi kama tuseme ya Moto Bendi waliokuwepo alafu waliofuata The Mafik, huwezi kutengeneza hiyo tofauti. Anyway, Roma, turudi sasa kwenye issue ya wewe na mziki. Umeshatuambia kwamba hujaacha mziki, una mpango wa kuiachia hiyo album. Utakuja kuiachia kwa kurudi huku Tanzania kuitangaza rasmi au una mpango wa kuiachiaje?
No. Unajua digital platform hizi zinatusaidia sana. Ukiweka kitu online basi kina uwezo wa kwenda vizuri. Ni mapema sana kusema kwamba nitaiachia huko ama nitaiachia nikiwa huko, lakini ni moja ya goals zangu za mapema kabisa, awali kabisa ile ya 2021, kwa sababu upepo mzuri, lakini pia nimekaa sana, nimeona hiyo inasemwa, sitaji kurudia sana, lakini hiyo profile ya kuwa na album ni kitu. Na unakumbuka sisi wasanii wa era ya nyuma ndo tulikutana na huo upepo kwamba album haziuzi, wengi wao hawakudig in sana, ile wakasafiri na upepo tu, mtu kasikia fulani kasema haiuzi naye hata hajajaribu. Sasa at least labda sisi tulifanya tukatengeneza albamu ya kwanza, tukatengeneza ya pili, na nikaja nikaingia kwenye Rostam, tukatengeneza na albamu ya Rostam, lakini Zipo tu magetoni. Kwa hiyo kati ya zile nyimbo mlizozifanya kwenye albamu ndo mnakuwa mnaachia sasa moja moja. Kwa hiyo hata siku una release at least unakutana na mawe 6 5, watu bado hawajayasikia. Kwa hiyo sitaki kuleta zile kwamba unaahidi afu ufanye, lakini moja ya goals ambayo natamani zitimize 2021 mapema kabisa ni kuwaekea ibaki hiyo nini hiyo, tuweke hiyo legacy kwamba Roma pamoja na kuchelewa aliwahi kutengeneza.
Okay, diaspora ina ukweli wako asilimia ngapi? Ulichoongea mle.
Diaspora ina ukweli wa asilimia nyingi sana kiukweli, asilimia nyingi, more than 50 nadhani.
Okay. Msumbiji imetajwa kule kama nchi. Kuna uhusiano gani wa wewe na Msumbiji na kuelekea and everything?
Msumbiji one of my line ambayo ili nayo yani muda mrefu sana.
Okay.
2013 niliwahi kutoa wimbo unaitwa KKK karibuni kwenye kalamu. Kuna mstari unasema hivyo, sijui nini, navuka boda naenda Msumbiji. Hiyo ni miaka mingapi? 7 imepita. Hata Mtwara yenyewe hapo ilikuwa nikiishia Mtwara narudi, lakini nataja Msumbiji. Ni sasa hivi tu utakuta labda watu wanarelate kwa sababu labda hawarudi huko. Ni idea ya wimbo wa diaspora ilivyokujaga tu kwamba ni mtu ambaye nimetoka nchini nikaenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo wakati mwingine kuna jina tu ama kuna nchi tu obvious inakuwa inakujia tu, kama ilivyokuja Zimbabwe, unajua kama ilivyokuja Msumbiji.
Okay.
Wakati mwingine kimziki kuna majina ukiyatumia yana test. Hiyo ni paka mtu awe kwenye mziki sana ndo. Kuna jina fulani yani Angola, yani wewe ukisikia Angola, Msumbiji anakaa. Kwa hiyo Msumbiji ni kitu ambacho nilikuwa nacho, lakini hakina ukweli wote kwamba nimeenda Msumbiji, sijui ninaona.
Okay, Roma, tuje nataka tuongee mambo tofauti kidogo. Nataka tuzungumzie issue ya uhusiano wako wewe na mama yako mzazi.
Yeah.
Mna ukaribu ambao mna ile yani unajua ni ule ni kama ushosti yani tuseme wewe na maza. Sijawahi kupata story yako sana wewe na mama.
Wewe unajuaje hiyo?
Eh? Naiona kwenye ukitaka kuna kipindi huwa unaposti mpaka chat zake ukimuongelea pia. Nimeifuatilia na kwa muda mrefu sana, kuna doti nimezifuatilia, nimegundua wewe na mama mna ukaribu yani ule wa ni ushikaji zaidi kuliko hata ule wa mtoto na mama hivyo. Nataka tujue kidogo story yake na mama.
Yeah, kiukweli au yani kweli mimi ni mtoto wa mwisho kwa bi mkubwa, na bi mkubwa ana watoto wawili tu ambao wote wa kiume, so labda hiyo last born anatupenda wote, lakini labda hiyo last born ni kitu hilo la kwanza.
Okay.
Lakini kingine cha pili pia lifestyle ambayo nadhani tumekulia nahisi mama yangu alikuwa muuguzi, ni nesi. Kwa hiyo unajua nesi ni mtu wa kutoa huduma, hudumia watu. Kwa hiyo mtu anayehudumia watu anakutana na watu wengi, yani mama kwa siku anakutana na watu 50, 30 katika kipindi chote cha miaka 40 au 35 aliofanya kazi. Kwa hiyo kila siku akija nyumbani anakuja na story tofauti, nazo pia zilikuwa zimenijenga. Leo kaja mtu ana jeraha hili, leo imetokea ajali, leo kuna mtu kanifia mkononi. So mama naye amenijenga, nina vitu fulani ambavyo nadhani nimevitoa kwake. Mamangu ni social sana. Social, yani mtu ambaye kaa naye hata kama mjuani mtakliki tu.
Ah, okay.
Yaani hata nikienda nikakutambulisha wewe kwa mama dakika 2, mimi nakuacha vizuri siku 3 na huwezi kuniambia kwamba nimeboreka. Kwa hiyo nadhani hiyo pia imenijenga. Na kingine sijui nikwambieje, lakini mimi
Hatujui kusikia ukimtaja baba.
sikumbuki mara mwisho mama nimemwambia shikamoo lini kiukweli.
Yeah.
Yaani hiyo sikumbuki. Ni kati ya kitu ambacho niliwahi kujiuliza sana, sikumbuki kama nishawahi kumwambia shikamoo. Yaani kimcheki labda ile oi. Oi.
Hivi.
Na kama ukija ukaona naongea na bi mkubwa, sijakwambia ni bi mkubwa, huwezi kudhania kama naongea na tuko so friendly.
Yeah.
Baba alifariki nikiwa niko form 2.
Ah.
Kwa hiyo sikuwa mkubwa, lakini pia sikuwa mdogo sana.
Oh.
Kwa hiyo baba hatukuwa tume nani naye. Form 2 hapo mimi nawasikiliza tu wakina profesa, naanza kuandika andika kwa mbali, ananipiga sana hapo, ndo alikuwa na sababu mimi baba anapenda bolingo, mimi nafuta ka step zake za bolingo najirekodi michano. Kwa hiyo ananua albamu ya Awilo ni Monto Kilala, ananua mpya kabisa, akirudi anakuta imechanwa verse. Ni vitu ambavyo na imagine leo kuwepo akasikiliza hizo verse zilizochanwa zimetufikisha wapi, sijui angesemaje.
Yeah.
Kwa hiyo baba alifariki nikiwa mdogo 2000, miaka hiyo 2000 nao kwa mwanzo.
Okay, Roma, sasa turudi kwa kuelekea mwishoni, ni kuache pia tuzungumzie kuhusiana na ishu ya wewe kubaki Marekani. Niliongea na DMK mwanzo kuhusiana na wewe uliendaje Marekani, akaniambia kuna umoja wa watu ambao walienda kule, na moja ya sababu zilifanya wewe usipige show ni kwamba ulienda kule kwa ishu ya kuhudhuria semina fulani, kwa hiyo hukuwa na kibali cha kufanya kazi huko Marekani. Na juzi tumesikia maana yake kwamba kama unabaki huko sasa hivi, nimesikia umeongea pia michongo ya kazi and stuff. Ulikwenda kubadilisha kibali, umeamua kufanya kazi Marekani.
Kubadilisha kibali mpaka urudi maskani, na ili kurudi maskani si embassy sasa hivi zimefungwa COVID hizi, unajua.
Inamaanisha nini hiyo maisha yako Marekani sasa hivi?
No, mimi sifanyi kazi, mimi niko tu Marekani. Mimi Marekani nilikuja kama visitors. Ni kitu ambacho sipendi kukiongelea kwa sababu sipendi kizunguke. Unajua ile title ikitoka Roma asema Marekani hivi vinanikwazaga sana, kwa sababu kwa mfano hata sipendi kuulizwa au mtu atoe linki msanii huyo akiwa nchini Marekani. Hiyo ni kitu ambacho kinanikwaza sana. Yaani naambiaga juu, yani sema tu Sinza.
Okay.
Wewe angalia hata mimi ninavyopost, yani mara chache sana ukiona nimeandika si location, yani najiengage kama tu mtu achukulie tu niko Sinza Kinondoni.
Hauko proud na hiyo nchi?
No, I am proud, lakini sioni kama ni we bongo noma mwanangu.
Ni Marekani mzee, huko USA ni nchi ambayo ni ndoto ya kila mtu duniani.
Ni kweli lakini hamna, ni ndoto kweli, najua kila mtu no, lakini wewe amini ukifika ukiishi ndio utaona. Sasa hivi hata nikikwambia utaona tu, na unaona mimi kuna vitu vingi naongea, watu wanasema wewe unaishi Marekani ya kijijini bwana, hujafika Marekani, lakini ndio reality ilivyo, mpaka ufike ndo ujionee mwenyewe. Kwa hiyo mimi hapana, sio kama nafanya kazi na issue ambayo alisema D ni kweli, huku hauwezi kuruhusiwa kufanya kazi bila kuwa na permit, na mimi nilikuwa invited, unajua kwenye hiyo community ambayo walikuwa wanafanya mambo yao ya Kiswahili wanaitwa Susa, ndo ambacho kilinileta huku. So kufanya performance hiyo ilikuwa ni another case, na toka niko embassy nachukua visa napata, ni kitu ambacho nilikuwa alerted sana kwamba please, tumeona profile yako, wewe ni artist mkubwa, tunaweka kitu pale YouTube yako, Twitter, Instagram kama unazo, follow, una wafuasi wengi, kwa hiyo visa yako wewe haikuruhusu kufanya performance. Kama utahitaji basi utaenda utainanili, utaenda utaiomba tena. So usiwi labda ufanye tu kinyemela na nchi za watu hizi, sio kafanya ukawekewa goti la shingo bure kusafirisha maiti bro, dola 13,000, milioni 27, sijui mtanichapia.
Ah, okay. Alafu huko na hiyo na ngozi yako tena nasikia huko ni noma sana. Na kuna hiyo issue ya I don't know unaifikiriaje hiyo issue, lakini hao jamaa wana ufree wa mawazo kwa maana ya jinsi wewe uamue kuwa nani, uamue kufanya nini na mwili wako, uamue kuact vipi mtaani kwenye jamii. Imewahi kukusumbua kwenye misele yako?
Ya inanisumbua kwa sababu nakuwa surprised sana. Yaani unajua ni vitu ambavyo vinakusurprise kila siku na vinanisurprise kwa vitu viwili, kwa sababu sijazoea hivyo huko nilikotoka ama huko nilikotoka, kwa sababu watu wengi unajua wanaamini exposure ni kuja huko tu, lakini exposure unaweza ukaipata hapo hapo. Kuna vitu vingine hapo hapo nyumbani vinafanyika, lakini mimi sio mtu wa yani sio mtu wa kutoka sana, unajua ile yani mimi nitakwambia nyumbani, mimi klabu zote mimi sipajui. Mimi sijawahi kwenda Tipsy, sipajui Kidimbwi, sipajui Maison, Element napitaga kwenda Tongwe, sijawahi kuingia. Mimi sijawahi kwenda.
Hivi eh? Hivi na wewe ni indoor person eh?
No, mimi nikiwasha gari nyumbani, usiponikuta kwa T-Touch utanikuta Tongwe Studio, kama sio kwa Aba, kwa Nicholas pale ofisi kwa Switcher, ndo maskani zangu au maskani vilinge tu ambapo tunakutana Rostam. Mimi hizo clubs sijawahi kuingia, sijui Kidimbwi, Maison.
Okay, kwa nini ni umechagua tu ama ni wewe usanii wako umechangia au ni wewe una interest?
Swali zuri sana. Swali zuri sana. Ndo tunakuja, unaona hata wasanii washikaji zangu wanaponi challenge wanakuambia baba, hivyo mbona uko Marekani lakini hatukuoni mapicha picha mara sijui club, yaani utakuwa Marekani yako. Sasa mimi nawauliza, nawaambia mimi naamini tu ni nature tu ya mtu, kwa sababu mimi toka niko Dar es Salaam siendi club. Element sijui.
Ah, okay.
Kwa nini nije huku Marekani sasa ndo eti yaani kisa iko Marekani, kwa hiyo ndio
Exposure mpya, unaangalia sound za club za huko zimefungwaje?
of course na sio kama siendi, naenda, lakini sio mtu wa hivyo sana. Na nyakati nyingine utakuta wana bwana wenzetu wanao nini, naambia bwana hapana, mimi nikitulia hapa nyumbani pia na have fun nini na enjoy. Mara moja moja unatoka unaenda, lakini nadhani inaanzia kwako wewe mwenyewe. Yaani pia ni mtu wa vipi, kwa sababu Kwa sababu watu wako tofauti.
Ah.
Kwa hiyo hata nyumbani kuna vitu ambavyo nilikuwa siko hivyo, basi unajikuta hata huku una adapt. Yani haiwezi kuwa hivyo kwamba eti kisa ndo niko kiwanja sasa ngoja nionyeshe watu. Hapana. Hapana, haipo hivyo.
Okay.
Swali ulioniuliza mwisho ulisema nini? Nilikuwa nakuuliza.
Yeah, no, okay, nilikuwa nakuuliza kama ni wewe au ni nini? Ni interest yako ama umeshanijibu by the way. Nataka kujua ugumu ulikuwa unasema?
Nadhani inaanzia kwako wewe, ni interest yako tu mwenyewe. Kuna vitu unachagua una ignore ama unafanya, lakini unafanya tu kwa kiasi, yani haufanyi hivyo tu kwa
Ya, kwamba hamna line ile kwamba msanii inabidi uwe hivi tabia zako. Okay.
au
Roma, niambie kwa sababu hii ni issue ambayo inazungumzwa sana kuhusiana na wewe ni mtu ambaye ni baba Ivan, ni baba watoto kadhaa sasa hivi. Niambie ni ngumu kiasi gani ama ni challenge kiasi gani kuwa baba kwa wireless?
kama
Unalazimika sasa hivi kuwa baba kwa wireless, yani haupo in touch kimwili na watoto.
I say ni ngumu sana. Ni ngumu kwa sababu yani mimi nina mwaka sasa hivi, kwa hiyo yani swali lako litakiwa lije liwe kwamba hivi Roma, mfano papo umetua, mtu wa kwanza wewe utataka kumuona atakuwa nani wewe? Wale madogo wawili mwanangu, wale ndo watakuwa kwanza, hasa yule mdogo wa kike, kwa sababu mdogo wa kike ni ameni surprise.
No.
Unajua within a year kunakuwa kuna progress nyingi hapo kwa mtoto.
Yeah.
Acha mdogo hata kuongea hawezi kuongea vizuri. Sasa hivi ndo anani surprise kwenye simu. Yani sasa hivi ndo anaongea, unajua ile mimi kila siku asubuhi. Sasa hivi tunapoongea mimi na wewe ni saa ngapi? Sasa hivi naenda saa 8, kwa hiyo nina masaa 4.
Saa 8 usiku.
Lazima niwe macho kwa sababu asubuhi akiamka ni hivyo, sasa hivi shule zimefungwa. Lakini 12 mimi niko macho, video call. Kwa kuanzia mama anawaandaa kwa ajili ya kwenda shule wote wawili, mimi nakuwa naongea nao vizuri. Wananipa Vingereza vyao ambavyo ndo sasa hivi vinaanza kukolea kolea kutokana na age yao. So unakuta na enjoy. Kwa hiyo wa kike anani surprise kwa sababu mwacha hata hawezi kuongea, lakini sasa hivi ndo anaongea. Lakini ukiongea naye pia unaona ni mtu ana feeling, yani anaweza akakaa na wewe hivi afu aongei kama dakika 5, itakuwa sijui kama mtoto anawaza nini kwamba huyu nani, mbona simuoni, mbona kila siku tunaongea kuja aje?
Yani, okay, kwa hiyo umeshaona kuna kitu unahitaji kuja kwa kinani. Okay. Hebu niambie
Yani hiyo ni sometimes ukitoka ukaenda sehemu nyingine unakutana na watu wa kufanana na wewe. Hiyo sasa ndio inatesa zaidi hiyo. Unaweza ukawa invited sehemu afu ukafika sehemu ukakuta familia, yani mtu na mke wake, afu ana vikidi viwili kama vya kwako vile vile, afu the way yani watoto wanavyo bwana, hiyo noma sana. Yani hiyo inakupaga mawazo. Unachukua glasi yako unatoka nje balcony kwanza unatulia kule.
Oh, yeah, pole sana. Okay. Nataka turudi nyuma kwenye wakati corona inatokea Roma, kwa sababu inaonekana ulienda huko ukiwa na mipango yako ya kwenda labda na kurudi kama tulivyoona, lakini corona ikatokea. Siku ya kwanza unasikia kwamba okay, nao viwanja vimeshafungwa, hatutaweza kutoka. Niambie, kuna hofu ilikupiga? Ni kama sasa hivi tumekuona Roma iko comfortable na ni kama ana mpango wa kurudi kabisa. Ilikushtua mwanzoni?
Nilikuwa na hofu tatu. Haikunishtua milango imefungwa. Ilinishtua niliposikia corona, nikaiwazia Bongo kwanza. Yaani mimi akili yangu iliniwazia nyumbani kwamba nilivyoona mazingira na kusikia nature ya hichi kitu, nikawaza sana nyumbani hali itakuwaje. Nikaona kama kule kunaweza kukawa kubaya zaidi, ndo akili yangu ilivyoniambia. Cha kwanza. Cha pili, hofu yangu ikawa pia huku. Huku mimi mgeni, ikitokea napata matatizo hivi, kuna ile kwamba unakuwa mgeni wa nani. Kwa hiyo mipaka kufungwa, baadaye niliposikia hata nyumbani kumbe nako kule changamoto. Mwanzo niliona niko safe kwa sababu mipaka ikifungwa sasa kwa nini ulaumu kwamba ulaumu ifunguliwe ili usafiri uwapelekee maniga ama uende ukaikute?
Urudi nyumbani labda kwa nini? Yani kama mvua imekukuta kwa nyumbani sio kwenu, mvua imekukuta njiani.
Kama mvua imekuta njiani. Kwa kweli no, ili mwanzoni niliona kawaida, lakini siku zilivyozidi kwenda ndo nilikuwa naogopa kwa sababu au kulikuwa unaiona sana, unajua unaiona ukisikia zile numbers nini za vifo zinakuwa zinashtua sana, alafu mazingira ya huku kupata ni rahisi zaidi, nilikuwa naona kwa sababu hivyo ya watu kutoka, kujichanganya, na unaweza ukawa very smart wewe ukaamua kutulia ndani, lakini wenzako wanapiga kazi, wenzako wakitoka wakikuletea. Kwa hiyo kidogo nayo ilikuwa inanitisha. Alafu sana sana simu za nyumbani, yani ukiongea na bi mkubwa anaona, bi mkubwa alikuwa anaona kama kesho yani unaondoka vile, yani kama atakuona tena. Natamani akwambie sasa zile pesa zangu za kustaafu akaunti gani? Kwa hiyo no, ilikuwa kama hivyo bro, lakini baadaye ilipokwenda, kilichonikata tu ni baadhi ya plan zangu Kushindwa kuzifulfill kwa wakati kwa sababu ya kuzuia kufanya movement, kwa sababu ilikuja mapema sana. Hapo wanige kibao nisha check, kuna ofa za kwenda kushoot somewhere, kuna baadhi ya kazi za muziki natakiwa nikazifanye, kwenda kutembea sehemu nyingine, so hizo zote zilikata na ikabidi ni skip mpaka mambo yawe sawa.
Okay, Roma, kuna sijui niite hasara, sijui niite nini. Ili aliwahi kuipitia JCB kipindi ambacho ukisikia paa inatoka imehiti Tanzania, alafu yeye ndo ana safari ya kwenda Ulaya. Wewe ume experience kitu kama hicho, mmetoa hit wewe na Stamina kama Rostam, alafu huko huko hamjafanya show, ni kama tunasema hit imeishia chini. Una feel hivyo? Kuna hasara umepata?
Ya hasara, lakini pia kuna nili kufanyaje, natukana sana na Rostam pamoja na timu nzima. Anyway, they know the situation, lakini kuna wakati yani Stamina mpaka unaona mna si kununiana kama kawaida yetu, tunanuniana hata miezi miwili mitatu vizuri. Kwa hiyo hiyo kikweli imetokea na wengine wanasema tumepishana nazo sana, lakini baada ya kuona changamoto za hayo mambo ambayo yanaendelea, mimi goli yangu ilikuwa ni kwamba ukiangalia, sisemi kwa ubaya, ukiangalia wengi sana walisafiriji labda kwenda ughaibuni kwenda nini, kuna vitu fulani naona kama walikuwa hawavifanyi. Mimi sio kama navifanya kwa ukubwa, lakini mimi nikawa na hiyo goals kwamba sitaki kuacha gap, na I really need support kabisa ya media. Na mpaka jana tu mbichi tulikuwa tunaongea na Stamina, nikamwambia mwanangu tumefanikiwa, tulikuwa nampa matokeo yale ya kwamba wasanii walioongoza kwenye ranks zile za YouTube kwa upande wa nikamwambia yeye mwaka mzima kuwa nje ya nyumbani ufanye hata media tour nini, unaachia tu kazi, lakini ukaendelea kubaki kwenye position fulani, sio swala dogo. Yani sio swala dogo, ni kitu fulani kubwa, sababu wasanii wengi walisafiri kwenda nje wanailose hiyo track. Niliwahi kuona, niwe tu mkweli, yani wanailose, unajua
Wengi sana, wengi wengi.
kuachia back to back inakuwa ngumu. Kingine nishaonaga wasanii wengi wanapata access, wanasafiri, lakini wakienda huko sasa tena naona wenyewe wana uwezo kuliko mimi, wanaenda
Jux ilimshinda na kuvaa kote kule. Wakati akiwa China ilishindikana kabisa.
Na Jux anaketi sana, bora nimseme Ben Pol mwanangu na mmudu. Ben Pol alienda hadi Miami, anashindaje kupiga chupa pale Miami? Hadi vile ilivyo, hebu imagine yani. Kwa sasa hiyo labda mwingine ana mafikirio, kwa sababu mimi hata ukiangalia video zangu zote, mimi nikitembea tu nikapenda location, yani nitamlilia tu mtu. Ni gharama sometimes kushoot, lakini unajitahidi umudu hivyo hivyo kwa njia yoyote, kukokota huku YouTube, wapi tengeneza mazingira, huyu mwana upiga collab nini na nini, madogo nini, unakuja unaungaunga, unaachia. Kwa hiyo niliamua kucheza na hiyo kwamba show nizikose, lakini pia ndio jina lipotee, wape tu back to back, wape tu back to back. Kwa hiyo focus yangu ni fans ambao nimewatengeneza home, mimi siwezi kuwapoteza. So najua ni ngumu, ni focus yako tu, umeplan nini.
Okay. La mwisho kabisa Roma, unajua tuna mambo mengi ya kuongea, lakini I hope nitapata nafasi tena kuongea na wewe. Kwa sasa hivi nimesha cover yale muhimu sana, nimependa umenijibu kuhusiana na diaspora. Nataka kujua Rostam, nguvu iliyoiunganisha Rostam ni nini? Sikuwahi kuona connection yako na Stamina before, na sasa hivi nikiangalia pia hata personality zenu, ni nini kimeunganisha? Kuna background hatuijui.
Labda uniambie nifupishe, ni kastori karefu afu nikafupishe vipi yani?
Okay. Jaribu kuifupisha utakavyoifanya, lakini niambie ni nini kimezalisha Rostam.
Okay, Rostam ni 2017, ni kama tuna miaka mitatu.
17 ya.
2017. Before Rostam, Roma na Stamina tulikuwa tu washikaji. Hatukuwa washikaji sana, mimi na Stamina tulikuwa in touch, unajua ile bro. Stamina alikuwa ananiheshimu ile bro. Brother.
Yeah, ndio nashangaa, yani ndio maana nataka nijue.
Ilikuwa bro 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 bro. Kwa hiyo tuliendelea hivyo, na kazi yetu ya kwanza kuifanya nakumbuka ilikuwa ni wimbo wangu unaitwa Mwanakondoo, nimefanya na Walter Chilambo na Maunda Zorro, na Stamina alinishirikisha na Stamina nakumbuka tulikuwa kwenye show hizi za Fiesta, Stamina akaja na biti, tumekaa mimi Msodoki na Stamina Musoma miaka hiyo zamani. Stamina akapiga ile biti nikaipenda, nikaanza kumgasi. Bwana, hii biti ya kwangu mimi. Biti alifanya na nili mdogo wangu nani huyu? Nani huyu? Yuko na Dickson Msamio, wanakaa wote, anasoma chuo, wamemaliza nani?
Bin Laden.
Da,
Ringo.
Ringo on the beat.
Ringo. Ringo.
Kapenda ile beat nikamgasi, ndo Stamina akanipa condition. Brother, nakupa hii beat. Ila kama unaitaka lazima mimi niwepo kwenye nyimbo yako. So Stamina akafanya wimbo wangu wa Mwanakondoo. Tukawa tuna nyimbo moja mimi nimemshirikisha, Baadaye alifanya Meniroga remix na GMO akanishirikisha. Story ya mimi na Stamina ikaanzia hapo. Miaka imeenda, 2017 Stamina akaingia kwenye tamasha la Fiesta. Hapo kwenye tamasha la Fiesta Stamina ameingia, mimi nimepitia kipindi kigumu sana hiyo 2013 mpaka 16 17. Hiyo ni story nyingine, lakini na kipindi kigumu sana cha muziki wangu ambacho nilikipitia. Kwa hiyo mimi
Cha mziki wako au cha maisha yako?
maisha yangu na muziki kwa ujumla, maisha yangu yanaweza kama
Ni maisha ya mziki au ni maisha ya pembeni ya mziki ndio unachotaka kujua?
muziki pamoja na maisha yangu.
Okay.
Muziki inaweza amini maisha yangu inaweza alikuwa okay, lakini maisha ya muziki hapo ya kipindi cha 2013 mpaka 2017. Kwa hiyo mimi nikawa niko nyumbani wakati tamasha la Fiesta limeanza, sikuwa nimepata nafasi ya kuperform. So Stamina akapata nafasi katika njia zake anazozijua ambazo hazikuwa njia salama sana. Akalazimisha akajiingiza ingiza, lakini Stamina alipojiingiza alifanikiwa kufanya matamasha mawili au matatu hivi, alafu baada ya pale kama Stamina akapigwa na chini. Alipopigwa Stamina ilimtafuna sana ile, kwa sababu kipindi hicho pia ni upepo ambao ukikosa ile tamasha msanii unaona kama huu mwaka hujautendea haki.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo opportunity akaja akarudishiwa na marehemu bosi ilipofika show ya Morogoro. Lakini alirudishiwaje? Alipewa kama trial, yani kwamba oya Morogoro kwenu, ngoja tukuone kama kuna unyama utaufanya.
Mbona mpigia show sana jamaa?
2017 hiyo nakwambia.
Okay, 17 ya.
Hiyo 2017 ilipofika hiyo opportunity ndo Stamina sasa wakati anaandaa show yake ndo akakumbuka na kakaangu bwana Liki hapa nishapewa kimeo cha Morogoro na wasanii walipokuwa moto. Mimi sina hata ngoma mpya, nitatengenezaje mazingira ya show? Ndo Stamina aliponivutia waya. Sasa na mimi mwenyewe nina stress zangu, niko ghetto hapo, sina kimeo, sina nini. Kaambia bwana brother, mimi nataka tufanye show. Lakini katikati ya show yangu nataka wewe utokee, kwa sababu Stamina si anajua mkato kwenye show, naye sio kinyonge. Na mimi hapo na Viva Roma ndo tulipoandaa hiyo show ya Morogoro. Nakumbuka nisafiri na waifu tukaenda hadi Morogoro, lakini mimi nimeenda kama surprising artist. Yani lengo ilikuwa hataki msanii yote kujua zaidi ya Stamina pamoja na nadhani ni bosi waliokuwa wanatakiwa wajue, watu wawili tu, kwamba katikati ya show yangu Roma ataingia. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo mimi nilifika uwanjani nikakaa backstage, lakini ndani ya gari nobody know. Mpaka ulipofika muda wangu Stamina ndo kapanda Morogoro kwake. Stamina alishanipanga kwamba mimi tuvae suti, nyimbo ya kwanza nitavua koti, yeye ya pili atavua shati, ya tatu kwanza Roma ndo unatokea. Script tulipanga hotelini hadi sehemu tulipoipangia naikumbuka. Tulikuwa wasanii wakipita tunajificha ili wasinione, yani ili wote wawe surprise. Kafika muda wangu nikaletewa mic nikapanda jukwaani. Haijawahi kutokea hiyo. Kati ya vitu ambavyo havijawahi kutokea kwenye career yangu, ile Morogoro ilikuwa noma mwanangu. Noma, ile clip natamani ipate. Yani ile Morogoro ilikuwa noma kwa sababu obvious tu msanii yote akidondoka kama surprise kuna kuaga kuna unyama. Wewe unamuona bwana Makwilo akidondokaga.
Umewahi kuni surprise by the way, hii ni uchawi ambao unaushangaga Roma. Umewahi kuni surprise kwenye kwa niaba ya hii nitaiongea wazi. Tulimwambia Alikiba apande kabla yako kipindi mnafanya kwa niaba ya wana, tulikuwa na show yetu pale Mwembe Yanga kama unakumbuka, ulipanda na Kala Jemaya. Ile show tulimwambia Alikiba afate kabla yako wewe kwa sababu tuliamini wewe ulikuwa na upepo fulani hivi. Alafu kama akawa amechelewa ukapanda wewe, na ni kama mlifunga ile show. Na hiki kinatokea mara nyingi sana kwa wasanii wa hip hop kufunga show majukwaani, but ukija kwenye biashara wanasema no, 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 hao waimbaji bana ndo wanahiti. Unahisi nini ambayo huwaga kinatokea kwa haraka haraka wewe? Ni ushirikina, ni uchawi au ni nini? Nini ambacho huwa kinatokea?
Hapo kuna vitu sababu umenikatisha story yangu, lakini kwa kujibu haraka haraka kuna vitu vinavyotokea kwenye performance. Kuna kushangiliwa sana kwenye show, alafu kuna nguvu ya nani anaweza akajaza show. Sio kama
Bas, bas, ushanijibu, ushanijibu. Twende kwenye story yako ya Rosta, malizia.
kwa hiyo kwenye show pale nikaingia, bwana kilinuka sana. Kilinuka mpaka mimi mwenyewe nikawa excited, yani hakuna aliyetegemea. Alafu design huku backstage pia walivyoona tu kwamba Roma ndo anaingia, huyu katokea wapi? Kipindi hicho si ndo Viva Roma, tumetoka kwenye mambo ya kampeni, kwa hiyo kuna ile naonekana kama mimi opposition, unajua. Yani huyu kukawa ndo Mbowe ameingia hapa, jamani Mbowe huyu. Kwa hiyo kukawa kuna watu fulani kama wanakukataa, ndo kipindi kigumu nachokwambia nilikipitia. Kwa hiyo mwanangu mimi nikapiga pale, likaanza ile Viva Roma noma sana. Sasa katikati ya Viva Roma umenikumbusha hiyo hiyo show niliyoifanya Mwembe Yanga. Nilichokuwa nakifanya Mwembe Yanga kwenye wakati na perform Viva Roma ndo hicho hicho ambacho nilikuja kufanya pale. Kuna vimaneno fulani vikali na viishara nikawa na ambavyo kwa sisi watu wa rap hip hop Vinakuaga, unaelewa zile, yani kidole cha mwisho juu unaweza useme kidole cha mwisho ya mapointi.
Eh. Mm.
Yani kuna vibe hilo. Sasa nikapiga tukio la kwanza, baadaye nakuja kwa DC sasa bwana, ulipopiga ile la kwanza Boss Ruge akashtuka. Ikaendelea, nyimbo imepita huo mstari na ukumbuka. Kabla huko kwenye leta defender huko sijui nini huko katikati hapo verse ya kwanza haijaisha babu.
Eh.
Kuna ishara nikawaamrisha watu wale Morogoro wote waifanye. Alafu wote wakaifanya. Yaani ilipomalizika tu kwanza nikashangaa muziki umekata pap pale pale kati ya show. Mimi nikajua script ya show labda Stamina anataka ni surprise, nikaangalia DJ Zero vipi? Zero leo ananifanyia hivi. Mara taa zikazimwa. Kidogo kidogo nikaambiwa, nikasikia Zero si kuna mtu kama akaniambia shuka, shuka.
Acha.
Stamina nikamwangalia Stamina anifanyia hivi, yani hatuelewi, show ishazimika, afu kama kumekuwa kimya. Mwanangu mimi nikashuka. Basi ni wakati nashuka tu nashusha ngazi, nikagundua nikaona hapa kuna kitu hakijaenda sawa. Au mimi kuja kwangu jamaa hajapenda. Yaani vikaanza mawazo kwamba au mimi ndo maana wameniacha katika hizi show, ananiona kama mimi mtu gani. Kati ya kitu ambacho sikisahau na nakisema kwa mara ya pili, I love Vanessa. Vanessa yani da ni mwanangu sana. Vanessa Vima nikashanipigia matukio mawili matatu.
Ah, Vimani.
Wale wasanii wote waliokuwa backstage siwasahau wote, mimi nawakumbuka. Hakuna msanii hata huyu aliyeongea na mimi kutokana na kitu kilivyotokea. Hamna hata mmoja.
Serious?
Hakuna hata mmoja. Niliposhuka kwenye ngazi, Vanessa aliamka kwenye kiti. Akaja Vanessa kweli Mnyamwezi, sababu kile nilichokifanya si ndio wauni watakwambia Unyamwezi.
Eh.
Vanessa akanihagi sisahau, akanambia man you kill it. Eh bwana, Vanessa anambia hapo, nikiangalia kule maniga wote, yani sitaki kuta wote, yani Christian Bella alikuwa ananiangalia hivi.
Wame?
Hamna alitaka kuongea na mimi hata mmoja. Sasa backstage nikawa sijui nifanyeje. Kumwangalia waifu, waifu analia, waifu yuko na partner wangu mmoja hivi. Waifu analia sana. Kwa unajua kwa nini waifu analia? Yaani waifu toka nyumbani tulishapanga kwamba man, baby mimi nakujua wewe mnyama. Wewe ukienda kupiga hii show mimi najua utakachokifanya. Zilizobakia zote tunakula, tunaingiza mchele, maisha yanaendelea. Ndio ilikuwa strategy yetu mimi na wife. Kwa hiyo wife ameshanyea kambi.
Okay.
Kwa hiyo wife analia kwamba yani wewe imekuwaje, mbona hivi na watu wamekupokea? Eh bwana, kila mtu unayemfuata ananikimbia. Oh, mimi siwasahau wote walionikimbia wote. Hamna aliyetaka hata kuja kuniambia man you did wrong ama si brother nini na nini, hakuna. Dakika 0 mabouncer wakaja. Oya, unatakiwa uondoke hapa. Hapo hapa ni watu wawili unajua hapa, Tigo na Klaus, wote hautaki kuwepo. E basi jamaa yangu akaniambia Roma, tulinapoelekea unaweza ukaletewa mizengo fulani hivi. Tuchomoke hapa kwa sababu yani wengine wakahisi labda huyu hizo ukawa huyu au labda katumwa kuja.
Mm.
Bwana mimi nikabwaga. Fast forward the story, nikaja nikagundua kwamba pengine kuna kitu hakijaenda sawa. Kwa hiyo mimi Jumatatu hiyo siku sisahau, mjengoni pale nikadondoka, na nilidondoka baada ya kuongea na watu wa Clouds na watu wa Tigo. Sasa ni Tigo, mimi ni msanii ambaye nimefanya sana event za Tigo sana. Kwa hiyo hata nikaonyesha kama haujafanya sahihi, inaweza ikaleta picture mbaya ulichokifanya jukwaani, ikipigwa picture yani nenda kaongea na wao jamaa muyamalize.
Mm.
Yani be a gentleman, wewe uko matured, kwa hiyo usichukulie poa tu kakaa magetoni. Nikapima mzani, mimi ndo nikawa mtu wa kwanza.
Yeah.
Jengoni mimi nimefungua ofisi siku hiyo, mimi na mlinzi yani wa kwanza, yani nitaka marehemu Ruge akifungua ofisi anikute.
Mm.
Ndio kilichokuwa. Kwa hiyo nikaja nikaongea na Ruge, tuliongea masaa mawili kama sio matatu. Ndio for the first time mimi naanza nilimfungukia Ruge vitu vyangu vingi na yeye akanifungukia vingi. Akanambia the way anavyonichukulia ni moment ambayo sitaisahau, na ile ndio ilianzisha safari yangu mimi nzuri kabisa na bora kwenye maisha. Hiyo tarehe ambayo nimeongea na boss Ruge pale. Taarifa ilipofika pale tu Roma ukawa nimesainiwa Fiesta. Fiesta inayofika ni mkoa wa Tanga. Kwa hiyo Roma mwekeni kwenye tangazo, jingo ilishapigwa nikaongezewa kwenye jingo. Sasa Stamina akakataliwa kwenda Tanga, yani Stamina akatolewa kwenye Fiesta. Mimi nikabaki. Kwa hiyo kwenye tour basi nikawa naambiwa wewe Roma mchawi, umekuja kumharibia mwenzako ugali, alafu umekaa wewe. Sasa Roma mwalike Stamina naye Tanga aje afanye surprise. Nikakaa nikafikiria na wife, nikaona da huyu dogo anaweza kaja akanilipizia, unajua huyu hapa.
Kweli.
Kwa hiyo ilipokuwa, lakini sasa baada ya pale ndio tukaja tukapata show ya Fiesta Mbeya tukiwa tuko wote pamoja. Ndio tulipokutana na Stamina akanambia tulichopanga kufanya Morogoro kimefeli, twende tukakifanye Mbeya. Sasa tulichokifanya Mbeya ndo Rostam ilipozaliwa Mbeya, kwa sababu wote tulikuwa tuna hasira. Pale Mbeya tulichokifanya, tulivaa suti vile vile, hiyo show iko YouTube hadi leo. Tuliua sana, na ile show tulivyoua ndo tukapewa show ya Dar es Salaam, Ambapo show ya Dar es Salaam ndio show bora kabisa, tukampandisha Chidi Benz kama referee wa ile, tulivaa kama maboxer hivi design
Naikumbuka hiyo.
ile. Sasa zile ndo zikawa mwanzo wa Rostam. Yaani baada ya hiyo show ya Mbeya ndo ilizaliwa Rostam, baada ya Stamina kuzinguliwa huko kwenye mafiesta, na Dar es Salaam ndo ikafungua kitovu. Baada ya pale sasa tulivyoona mapokezi yako vile, nikamwambia mdogo wangu hapa lazima tufanye kitu. Ndo kukaa chini kuja na macomeback yao ya hivi ama vile, tukaanza kama mzamzaa mpaka leo. Kwa hiyo ndo the way ambavyo Rostam ilianza, lakini haikuwa kama kitu official kwamba tumekipanga tufanye kitu hiki. Kilitokea accidentally, watu wakapenda, tukaona hii ni chemistry nzuri, tumebondi twenzetu, na ndo mpaka sasa hivi tuna 3 years, tunaenda wanne sasa.
Ah, noma sana. Bana Roma, shukrani sana kwa time yako, na kitu ambacho nimejifunza ni kwamba bado industry yetu imefanya vitu vingi. Tuna industry ambayo ni kongwe kwa Afrika. Ukiangalia unajua kizazi kipya cha Kenya ni cha juzi, kizazi kipya cha Nigeria pia ni tu baba ndio nani wao, ndio doni wao, lakini dokumenti zetu ni chache sana. Hatuna story nyingi sana cha kilichotokea kwenye Bongo Flava ise.
Hatuna libraries, na hapa tunapoongea tu mimi na nikiwazaga kitu naandikaga, nimeandika pembeni, nadhani hichi kitu nitaka nikitweet kesho. Nitaka niandike hivyo kwamba presenters, nitaka niandikeje hivi, nitaka ningefungua hapa ningekwambia kwamba presenters wakumbusheni, presenters tujitahidi kuwakumbusha raia records ambazo ziliwekwa na watu kipindi cha nyuma.
Yeah.
Ni records ambazo hazizungumzi. Lakini wewe unatembea sehemu unakutana na hicho kitu bwana, ambayo unajua mwanangu Jay-Z aliwahi kufanya kitu hiki mwaka 2001.
Yeah.
Bwana yule Rakim na KRS-One bwana, kuna kipindi waliwahi kuwa na battle na mtu fulani fulani, unakutana na kama hizo. Sasa hizi ni ngumu sana kuzipata kama sisi tunakuwa tuzipublish. Na generation watu wanasahau haihami kwenye mziki tu kwa wasanii, hadi nyinyi presenters.
Yeah, exactly. Sasa hivi ni mpya kabisa.
Maana msanii wa 2000 nikija kuleta ngoma yangu mpya nakuwa disappointed kwa sababu hiyo bodi yote unaoikuta hapo, let's say hapo golini, wote ni wapya ambao pengine
Wapya. Inabidi uanze kuongea upya na watu upya.
Nilishawahi kulisema hilo swala, yani kabisa mimi nakuja hapo namuulizia, let's say sorry, namuulizia DJ Kim. Naomba Kim kashabwa kwa sababu Kim ndio hela yangu. Sasa mimi naambiwa hivi, man, ukitaka hapa mziki wako upigwe lazima upeleke music department, na hicho ni kitengo cha dogo moja anaitwa Dickson Msami. Sasa mimi ndo na miaka 48 natakiwa nimpelekee CD Dickson Msami. Hapo ndo challenge inapokuja. Na hapo nikimaliza Dickson Msami inabidi nikaongee na bwana Tibwa yapige ngoma yangu.
Yeah.
Sasa Tibwa ya vipi sasa pale?
Yeah.
Yaani hapo ndo unapoona changamoto. Kwa hiyo hizo generation zimehama kote kote. Sasa ili respect iwepo bro, lazima hatuna libraries. Sawa, maktaba hizi zetu hamna kuhifadhi hizi, lakini at least tuwe tunakumbushia watu mara kwa mara, ambazo hizo platform kama hiyo mnaita ya Ijumaa ile walikuwa wanakuja wakongwe, sio kitu kibaya, kizuri ziwepo.
Yeah.
Yaani watu lazima wajue kwamba Wagosi wa Kaya waliwahi kuwa wanafanya show Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa. Ni rekodi ambayo pengine hamna msanii sasa hivi anaweza akaweza kuifanya na ikaweka.
Exactly.
Waliuza album to the extent, unajua zile kwamba sijui Nice aliwahi kwenda kuchungulia akaunti yake benki akakutana sijui na mamilioni mia ngapi. Ni records ambazo inabidi watu waambiwe, hizo ndo zinakuja kutengeneza respect. Mandojo na Domokaya ni wasanii ambao walisafiri nchi nyingi sana, pengine wasanii wengi hawajawahi kupiga hivyo. Kwa hiyo ni records ambazo ziko nyingi sana. Wakina Feruzi hawa, yani wale ni watu wakubwa sana. Mimi niliwahi kana story, niliwahi kana na Professor J zamani sana, tunaenda Mtwara, ndo akawa ananiambia sasa ilivyokuwa, yani hiyo story, yani utatamani J kwa DC ilivyokuwa, yani J ni kama ndo anakuja kuchuana na Sugu, yani Sugu ndo king sasa hapo.
Yeah.
Sasa J kutoka Hard Blasters, alafu Sugu ndo namba 1. Alafu J ameachia, J ndo amesikika kwenye Chemsha Bongo wa moto, kila mtu anauliza huyu dogo katoka wapi. Alafu J akaenda chaka fulani, sio kama club, ni open space, master wote wanakutana. Na Sugu naye akiwemo hapo ndani, you understand? Yani Sugu naye yumo hapo. Na wote wakina Master J, wote Master J na Sugu wana. Lakini watu washasikia kwamba kuna dogo anaitwa Nigga J, afu kapiga veskali sana kwenye Chemsha Bongo. Alafu J anafika hiyo sehemu, J nadhani kama sio DJ JD, John Dilunga si nani, kama sitasahau ni story ya zamani alinipa, ila naweza kuketch. Ndio akatangaza kwamba ndani ya nyumba pia tunaye dogo anaitwa Nigga J, yule ambaye bwana hajamaliza hilo hivyo vyepe vilivyokaanga hapo, yani watu walikaanga kiepe hizo kelele za hapo. Tutamuita J, tutamuita J baadaye aje atubless.
Sasa profesa anakwambiaje wakati anaambiwa ataenda kwa bless, audience yote inajua je ataimba Chemsha Bongo? Hapo je mfukoni ukimsearch ana shilingi 100. Hana hata shilingi, anatembea kwa mguu hadi Kimara, ila mfuko huku ana karatasi na vesi ya ndio mzee, mfuko huku ana karatasi na vesi ya Bongo Dar es Salaam, sijui mfuko wa nyuma, yani kwenye mifuko imejaa mivesi. Kwa hiyo wakati watu wanawaza je ataimba Chemsha Bongo, je kichwani ana vesi za nyimbo kama 4 5 ambazo zinafuata. Ndio linawekwa dundo la mbele, afu je anapita mistari ya Bongo Dar es Salaam.
Man.
Kwa hiyo yani wewe unategemea kwamba huyu profesa apige ngoma hii, anakuja kukupa Bongo Dar es Salaam, ndo anakutajia ile mitaa, pita Mwananyamala, sio oh, mitaa ya kati, katiza sio nini, utukutane roba za mbao.
Ah.
Babu, watu wamekaanga kepe. Sasa hapo ndo wakitoka
Hizo clip mbona hatuna hizo clip bana?
hizo ndo vitu ambavyo watu wakisikia. Kwa hiyo unaweza kusikiliza unaona kumbe mtu anadanganya akisema ah, mambo ya bifu bwana zamani hayakuwepo.
Yeah. Yeah.
Ah, man.
Long time.
Yalianza kitambo, ni vitu vilianza kitambo. Kwa hiyo nadhani tunahitaji sana tuwe na libraries na tuwe na mabalozi ambao wanapenda hivi vitu kwenye kila media. Tutatisha sana.
Yeah, ebana Roma, shukran sana kwa time yako brother. I say imekuwa blessing sana kuongea. Nadhani tumeshare vile vya msingi kwa sasa hivi na baadhi ya majibu muhimu sana tumeshayapata. Kubwa ilikuwa ni hilo la diaspora, kwa sababu watu walikuwa wanasema si alisema ameacha, lakini nadhani umeiweka vizuri zaidi.
Ya, nadhani I'm here to stay na watu wategemee na kikubwa tu ni kwamba ambacho hatukizungumza nilisahau, tumekuwa blessed sana kuwa nominated kwenye tuzo za
Ah, hizi za Uganda bana ya.
kwenye tuzo za MTV kama kundi Rostam. So niliona hiyo mwanzo hata tukipush bwana, eti wewe kwa nini tuvote wakati umesema umeacha muziki? Kama one mbona watu wananisimanga, mimi sijaacha muziki bwana, ule ni wimbo wa mwisho wa album.
Okay.
So nadhani ni nafasi nzuri pia watu wa vote, kwa sababu nilisema pia juzi kuna mtu wa media niliongea naye kwamba tumesimangwa sana na media, wasanii wa hip hop wa Mtoboi Kenya tu, Khaligraph kila siku, lakini sana naona watu wamekuwa nominated, afu hiyo coverage pia sioni kama ni ya kuridhisha.
No.
Nao ina disappoint, inabidi tu push sana watu wa vote nini, ili tuzo ikirudi nyumbani heshima tutapata. Na I really wish 2021 badili industry yetu kwa kubadili tabia zetu tu, tuwe na moyo wa kuappreciate, inakujenga sana yani, inakujenga sana kwa siku. Hata ukijifunza ku appreciate watu watano tu, hata kwa kujifanyisha, ni kama utamaduni utakuwa umejitengenezea tu, utashangaa wewe sio hater na unafurahia kila kitu. Kwa hiyo nadhani 2021 tubadilike na watu wa support, wa vote Rostam nini, kundi bora, pamoja na artist wengine wote ambao wamekuwa nominated, wako wengi pale vile naona.
Okay. Bana Roma bana, huku nadhani ni saa 9 huku tumalize hivi. Shukrani sana brother kwa time yako.
Bwana poa, haina noma mwanangu, tuko pamoja. God bless you, nashukuru. Next time tutaongea zaidi.
Ya, karibu sana Tanzania mwanangu. Karibu sana Bongo.
Haina noma bro, pamoja sana.
Aya, aya, okay. Oh yeah. So.